Bado tunaendelea kufuatilia michuano ya kombe la dunia huko Russia. Idi Ligongo anatupeleka moja kwa moja Russia. Karibu Idi.
Asante sana Mary Mgawe, lakini kabla ya kwenda Russia tunaanza hapa hapa Marekani. Ni kwamba mashabiki wa mpira wa kikapu na wafuatiliaji wa ligi ya mchezo huo ya hapa Marekani, yani NBA, wanaendelea kuchambua uamuzi wa LeBron James kujiunga na timu ya Los Angeles Lakers. Hapo jana ilitangazwa rasmi kwamba James ataelekea California Kusini kwa kukubali mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya dola milioni 150. James ambaye ameshatoa taji la uchezaji bora wa NBA mara 4, mchezaji bora wa fainali ya NBA mara 3, ameteuliwa mara 14 katika kikosi cha kila mwaka cha nyota wa ligi na medali 2 za dhahabu za Olympic. Inaelezwa atasaini mkataba huo wiki hii kabla ya Ijumaa. Ujio wa James Lakers inaelezwa utarejesha ukali wa timu ya Lakers na kubadili sura ya kanda ya magharibi ambayo kwa miaka kadhaa iliyopita timu ya Golden State Warriors imekuwa ikitamba sana. Mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah ametia saini mkataba mpya wa muda mrefu wa timu yake inayoshiriki ligi ya Uingereza leo hii. Salah amekuwa na msimu mzuri wa kwanza wa Liverpool ambapo alifunga magoli 44 katika mashindano yote na kuisaidia timu yake kufika fainali klabu bingwa Ulaya. Salah alipata tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na mchezaji bora kutoka chama cha waandishi wa soka. Salah mwenye umri wa miaka 26 alifunga magoli 32 na kuvunja rekodi ya ligi ya Uingereza kwa kufunga magoli mengi katika msimu wenye michezo 38 na kuifanya Liverpool kushika nafasi ya 4 katika ligi. Kocha wake Jurgen Klopp ameuambia mtandao wa timu kwamba Salah anastahili kupata atakacho kutokana na kile ambacho amekionyesha. Sasa tukiangalia kombe la dunia ambalo linaendelea kushangaza ulimwengu wa soka baada ya kushuhudia vigogo wa soka wakiaga mashindano. Uhispania bingwa wa mwaka 2010, Argentina iliyo na Lionel Messi na Ureno iliyo na Cristiano Ronaldo zote zimerejea nyumbani. Lakini kubwa ni namna michezo miwili ya hatua ya 16 iliyoamuliwa kwa penalty katika siku moja. Mara ya mwisho hilo kutokea ilikuwa mwaka 1986. Safari hii makipa ndio walioleta upinzani mkubwa. Kipa wa Russia Igor Akinfeev aliokoa penalti 2, kipa wa Denmark Kasper Schmeichel alidaka 3 ikiwemo ya nyota wa timu ya Croatia Luka Modric katika muda wa nyongeza. Shujaa zaidi kwa makipa alikuwa ni Danijel Subasic wa Croatia aliokoa penalti 3 na kuipa timu yake ushindi ambayo imeipeleka timu hiyo ya Croatia katika robo fainali ya kombe la dunia, ambapo hivi sasa Russia mambo yanaelezwa kwamba yanaendelea kuwa moto kweli kweli. Kama hivyo vigogo wameondoka na zile timu ambazo zilionekana kwamba zisingefanya vizuri sana zimeonyesha kiwango kikubwa kabisa, lakini bara la Afrika timu zake zote zikitoka katika hatua ya makundi. Ni hayo tu katika michezo kwa leo. Kwako Mary Mgawe.
Basi pole kwa bara la Afrika. Ni hayo tu kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.